Unajua ni nini kinakufanya we shabiki namba moja na kuwa tofauti na wengine? Ni kufahamu kwamba wanacheza unashinda, na kila kipyenga ni nafasi ya wewe kushinda.
Mimi naitwa Mr. Kagonji, shabiki na mwanachama wa Simba Sports Club. Mchezo wa leo nimeuangalia vizuri. Wenzetu wa Yanga bado bado sana. Naona hichi kipindi walichopumzika cha corona kimewasumbua kidogo, wachezaji wazito hawana stamina ya kutosha, bado wana kazi ya kufanya. Kocha ana kazi ya kufanya ili aweze kuwarudisha kwenye kiwango chao. Ile Mwadui kuifunga Simba ilikuwa kama mende kuangusha kabati, lakini si katika mpira kuna uwezo na fruku. Kwa hiyo ile Mwadui walibahatisha tu, lakini huwezi kusema kwamba Mwadui wana kiwango cha kuifunga Simba. Lakini kwa leo tulivyoona mchezo, Yanga bado bado sana. Mimi hilo naweza kusema sitaki kumtaja mtu moja kwa moja, lakini makocha wa Kitanzania wana shida hiyo, wana shida ya ubaguzi, mchezaji ujipendekeze kwake. Wengine wanafikia kipindi mpaka kutaka wapewe hela kidogo ili ndo mpange mchezaji. Hivyo vitu vipo kwenye klabu zetu, si Yanga tu, klabu za Tanzania na makocha wake wana shida hiyo. Kesho ni ushindi tu, kesho ni ushindi. Sisi timu yetu iko vizuri, tumeangalia mechi za kirafiki, wachezaji wote, wachezaji wa Simba wanaishi kiprofessional, pamoja na kuwa walikuwa kwenye likizo ya miezi 2, lakini ukiangalia wote inaelekea walifata masharti waliopewa na wako vizuri na wameendelea na mazoezi. Kwa hiyo kesho ni ushindi mkubwa, wala usihofu.